Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo tumewaletea hiyo pete ambazo mnaziona hapo, pia ina maajabu yake pekee. Sawa, pete hii nishawahi kuzungumzia, lakini pia narudi tena katika kuzungumzia tena kwa mara nyingine tena pia na pete hiyo hapo. Hiyo ni pete pia ni ajabu ambayo inawaka, inatoa mwangaza. Sawa, kutoka katika pete hii tunaingia katika pete hii ya njano, pia ni pete ambayo ina mng'ao na kuwaka. Sawa, pete hizi zinaendana na nyota. Kama hapo nimeonyesha picha za nyota na pia kuonyesha pete hizi, nina maana ya kuonyesha pete hizi kuendana na nyota. Kuna pete ambazo una uwezo wa kutengenezewa hata kwa aina nyota yoyote ile na ikaweza kukava, na pia kuna pete ambayo bila kuendana na nyota yake haifanyi chochote kile, inakuwa iko katika kifungo kwa sababu haiendani na nyota yake. Shanielewa ndugu zangu, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo pete hizi ni pete ambazo zinakwenda kuendana na nyota yako. Mtu atakutengenezea pete kuendana na nyota yako. Pia mtu anaweza kukutengenezea pete hata kama haiendani na nyota, lakini kawa na mvuto. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. Pete inayoendana na nyota inakuwa na ubora na uimara zaidi, na pia pete hata isiyoendana na nyota, lakini namna mtu alivyonuia pia ina nguvu yake tofauti na ambayo inaendana na nyota. Kwa hiyo pete ambayo inaendana na nyota mimi nasema ni huwa ni bora zaidi kuliko pete isiyoendana na nyota. Lakini pia pete isiyoendana na nyota pia kwa ukipata sharifu ambaye ananuia vizuri ama mtaalamu wa waganga wa kienyeji anayejua kweli, pia inaweza ikawa imesimama katika msimamo wa mvuto. Hapa kwa kutana na mashehe ambaye mwenye karama. Si kila shehe jamani, hebu tuelewane kwa hapo, si kila shehe, kwa sababu hata muone anaweza kuvaa kanzu, anaweza kuvaa kofia, akapita sehemu akaitwa shehe. Kwa hiyo si kila shehe, sawa? Hapo tuelewane kidogo. Kuna mashehe wanaojua na wana karama za Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wana uwezo wa kutengeneza pete na pete zikafanya kazi, sawa, na pete zikawa na mvuto. Na pia ukitengenezewa pete, ndugu yangu, sio unatengenezewa pete umeshavaa dakika hiyo hiyo unataka pete ikuletee pesa, pete ikuletee hivi, pete umekaa. Jishughulishe ndipo uone mafanikio ya pete ile. Umepawa pete ile ili uone shehe kweli amenitengenezea pete yenye nguvu, yenye mvuto, yenye matibabu, sawa, ama ni kinga. Basi likikumbe kitu, kikikukumba kitu kaona kile kitu kimedunda, ndipo utasema hii pete ya kinga, mashallah. Umefanya shughuli zako, umekwenda katika biashara, kila siku unakwenda, kila siku unakwenda, ndipo utajua kwamba hii pete ya mvuto kweli ama la. Mimi ni hayo tu ndugu zangu watazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.